كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ سبحانك اللهم ربنا ربنا. نعم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea katika aya zetu za leo Suratul Qiyama. Kalla idha balaghatit taraqi. Kalla, sivyo hivyo mnavyokataa, au unaweza kusema kalla, kwa haki kabisa. Idha balaghatit taraqi, pindi inapofika roho ataraki, katika mitulika, roho au nafsi ikifika sasa inaondoka duniani, ikafikia mahala hapo, mtu hakuna jambo jingine analoliwaza isipokuwa anaona moja kwa moja leo ni kurudi tu, hakuna tena kubakia duniani. Tamaa ya maisha yanakuwa hakuna, na wale walio pembezoni mwake wanatapatapa, utawasikia wakisema waqila, wanasema wale ima waliokuja kumuona au wanaomuuguza. Waqila, watasema wale walio karibu naye, wale waliokuja kumuona au wale waliomuuguza. Man raq, ni nani basi wa kumfungua? Jamani, muiteni daktari fulani ndio anajua maradhi haya vizuri, mwiteni mwalimu aje asome Qur'ani. Kwa hivyo watu katika mazingira ya mtu kuondoka duniani wanatapatapa sana, wanakuwa katika hali ngumu, hali ambayo kila mmoja alimtarajia, anamuona huyu ni mtu wake wa heshima, ni mtu wake ambaye akiondoka atabaki na nani? Fanya juhudi kweli kweli. Waqila man raq, ni nani wa kumfungua huyu? Waqala man hawlahu, wanasema walio pembezoni mwake, min uwadihi, katika wale wanaomwangalia au wanaomuuguza, kama tulivyosema, man yurqihi liyashfia, ni nani atakayemfanyia zinguo huyu ili apone, arudi katika maisha yake. Wadhanna, akayakinisha yeye mwenyewe, annahu alfiraq, kwamba jambo hili lilokuja hapa ni kuondoka tu, hakuna tena kubaki.
Ye mwenyewe alama zinazomuingilia za kuondoka duniani anakuwa na yakini kabisa kwamba hakuna kubakia. Wadhanna, akayakinisha ye mwenyewe annahu, kwamba hili lilomuingia na alama zilizomuingia alfiraq, ni kuondoka tu duniani, kufariki tu dunia, hakuna kubaki. Aikana, anayakinisha annahu alfiraqu lidunia, kwamba alama zilizokuja na dalili hizi zilizomuingilia ni kuondoka duniani. Alama gani? Libulughi ruh, kwa ile roho kufikiria alhulquma, katika koo, sababu roho imeenea mwili mzima, na roho inaanza kutoka kuanzia katika nyayo, utakuja unaona inatoka chini inakuja kidogo kidogo mpaka ikifika sasa maeneo ya hulqum, Waswahili wanaita mitulinga, yani katika koo, katikati ya mfupa wa kitovu cha shingo hiki na mifupa ya mabega hii. Ikifika hapo basi dhanna annahu alfiraq, sasa ni kuondoka, hakuna kubaki. Waltafati saqu bisaq, ukaambata mguu kwa mguu, muundi huu unaupiga huku, huu unaupiga huku, au maisha yale kwamba asahu bisahu ni mfano umetolewa kwamba anaondoka duniani anakabiliana na akhera, huku kuna vitu anaviacha, anakata tamaa nao, na huku anapokwenda anaogopa atapokelewa namna gani. Sasa utamuona mtu hapa juhudi ya yeye mwili wake mwenyewe unapiga piga mguu huku, piga huku, weka mkono kule, hali ngumu kabisa. Aambiwe ila rabbika yawma idhin almasaq, manake almasaqu ila rabbika, marejeo kuchungwa, hakuna kwenda mahala popote isipokuwa ni kwa Mola wako tu. Iltafat ihda saqaihi bil ukhra, unaambata moja kati ya miguu yake, ya mguu wake na mwingine. Waltafat shiddatu firaqi dunia, zinaambata ile ugumu wa kuondoka duniani, bishiddati iqbali al-akhirah, na ugumu wa kuielekea akhira. Wama fiha, na yaliyomo min ahwali, katika vituko vya akhira. Ila rabbika, ni kwa Mola wako tu, yaumaidhin, siku hiyo, almasaqa, kuchungwa. Kuchungwa ni kwenda kwa Mola tu basi. Hapa roho ikifika mahala hapo na mtu akayakinisha kwamba sasa anakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Rabbul Izza, basi Muislamu anachotakiwa, mtu anaishi katika hali mbili. Hali tunayoishi nayo katika maisha haya ya kawaida ni hali ya hofu na rajaa. Unatakiwa au tunatakiwa tuwe na hofu na tuwe na rajaa. Hofu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajaa ni kuyatarajia mazuri yaliyo kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yetu ya hapa duniani yanatakiwa tuishi katika hali mbili. Tukiwa na hofu tutafanya ibada, tukiwa na hofu tutamwogopa Mwenyezi Mungu, tutaacha maovu. Sasa katika hali moja tu jambo la hofu takiwa liondoke ni katika hali ya kufa. Hofu yote unatakiwa uiondoe. Sasa uelekeze rajaa peke yake, kwamba huko nakokwenda Mwenyezi Mungu inshallah atanipokea salama na kwenda mahala pazuri, ili akanilipe yale niliyokuwa nikiyafanya. Mtu huyu anayezungumzwa yeye hakuwa na imani. Huyu ninayemzungumza mimi mwenye hofu darajani nani? Ni Muislamu. Lakini huyu anayezungumzwa na aya hizi, yeye fala saddaqa wala salla. Fala saddaqa, hakukubali. Alipokuwa akiambiwa kuna Mwenyezi Mungu, hakubali. Akiambiwa kuna Qur'ani, hakubali. Fala saddaqa, ay lam yusaddiq birisala, hakukubali ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala bilqur'ani, wala hakuikubali Qur'ani, wala salla, wala hakuswali rabbihi, kwa ajili ya Mola wake, as-salata al-matluba, swala inayokutakiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefaradhisha swala. Kwa hivyo yeye imani hana, ibada hana. Fala saddaqa wala salla, walakin kadhaba wa tawalla, ay kadhaba birasuli, lakini mtu huyu alimkanusha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bima jaa bihi, na akakanusha kile alichokuja nacho ambayo ni Qur'an. Watawalla an ta'ati, akapanyongo na ibada, wal iman, na akawa hana habari na iman, hataki chochote katika haya. Hali yake ni hiyo. Si hii hayo tu, heri angekuwa anakataa akanyamaza, lakini yeye thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha anakwenda kwa watu wake. Dhahaba, anakwenda, ila ahlihi, kwa watu wake. Hapa duniani ndivyo anavyoishi. Elewana vizuri, yatamatta, kwa maringo kabisa, yatabakhtaru, anaonyesha kwamba yeye ni nani, ukubwa gani alionao, ujbi nyingi kabisa. Dhahaba ila ahlihi, anakwenda kwa watu wake, yatamatta, yatabakhtaru, manake kwa kuringa, hajali. Kiambiwa kuna dini, dini ndio nini? Unaambiwa fuata Uislamu, na Uislamu wa shamba. Ufuata Uislamu, unasema kuna Mungu, Mungu nini? Si kuna mtume, mtume nini? Kwa hivyo utakuta wakati mwingine maisha haya watu wanaoishi, kwa kuona tu watu walivyo na kiburi, walivyo na nini, basi mtu anafika mahala mpaka Muislamu anajificha. Wana kiburi na wana maringo. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Kwa hivyo utamuona kama hivi Ramadhani inakuja, yupo katika kikao na yeye, basi na yeye ni pale pale anakula, Haya, kwa nini unakula? Asema sasa si niko na wenzangu bwana, si kuna somo jamani, Muislamu si lazima afunge, au basi kwa sababu kuna chai kwenye hoteli basi ndio ukafungue? Bana. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta au la fa aula, ataambiwa au la, imeshakufikia adhabu kutoka kwa Mwenyezi. Fa aula, imeshakufikia adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sasa utafanyaje? Thumma aula laka fa aula, kisha aambiwe imeshakufikia adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa aula, imeshakufikia adhabu yote uliokuwa unayakanusha sasa umekutana naye. Kweli kabisa adhabu ya Mwenyezi Mungu imeshasimama. Mwenyezi Mungu anarudi kusema ayahsabu al-insanu, hivi anadhania mwanadamu maisha yake haya anayoishi duniani, ayutraka suda, aachwe bure bure tu. Ayahsabu al-insanu, anadhani mwanadamu ayutraka suda, awachwe bure tu. Ay ayadhunnu, anadhania ayutraka al-insanu fi dunya, ataachwa mwanadamu hapa duniani muhmala, kwa kutokomezwa tu, la yu'maru, asiamrishwe, wala yunha, wala asikatazwe, wala yukallafu, wala asilazimishwe na mambo ya kisheria, wala yuhasabu, wala asiende kuhesabiwa, wala yuaqabu, wala asiende kuadhibiwa biamalihi, kwa matendo yake mabaya, fi akhira, akhira. Anadhani amekuja tu hivi bure bure tu, kama anavyosema mwenyewe kwa sehemu nyingine, ataachwa mwanadamu hivi hivi tu. Ahasiba al-insanu, anasemaje Mwenyezi Mungu katika sura nyingine? Ahasiba al-insanu anna khalaqnahu, aya ni ahasiba au ayahsibu al-insanu, ila ahasiba. Tunaisoma kila siku aya hii. Ayutraka suda, anadhani mwanadamu ataachwa bure bure tu hivi, asilazimishwe na mambo ya kisheria. Taklifu ndiyo jukumu la mwanadamu, kwa sababu sisi tumeletwa watu wa mwisho, ni viumbe wa mwisho kuletwa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe vyote, ardhi ameiumba, kila kitu akaweka. Mwanadamu amemleta wa mwisho. Sasa kwa nini kumleta mwanadamu? Kumleta mwanadamu makusudio makubwa ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndio kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuleta tufanye ibada. Kwa hivyo tusidhanie kwamba tutaachwa bure bure bila kuamrishwa, bila kukatazwa. Hapana, tunarudishwa tena nyuma zaidi. Alam yakun nutfatan, hivi mwanadamu huyu anayekanusha, alam yakun nutfatan, je, hakuwa ni tone la maji ya uzazi? Manake nutfa, tone, bilmanii, katika maji ya uzazi, yumna, linalotiwa katika rahim. Hakuanzia huku huyu, asili yake ni hapo, ndio asili yetu tulikotoka. Thumma kana alaqatan, kisha likawa pande la damu.
Baada ya hapo, kama lilivyobadilika, likatoka katika kuwa pande la damu likawa pande la nyama, likatoka katika pande la nyama likafika nini? Likawa mifupa. Baada ya hapo, fakhalaqa, akaumba Mwenyezi Mungu, fasawa. Maanake ile khalaqa inaanzia pale baada ya kupuliziwa roho. Fakhalaqa, akamuumba Mwenyezi Mungu yule mwanadamu, fasawa, akamweka sawa kabisa viungo viko timamu, havina matatizo. Fajaala minhu zawjaini, Mwenyezi Mungu akajalia kutokana na tone lile azawjaini, pea mbili, namna mbili, adhakara wal untha, mwanamume na mwanamke. Ndivyo ulivyo. Sasa kiburi ni cha nini? Na kama huwezi kuona Mwenyezi Mungu alivyoumba, jiangalie wewe na watoto wako. Unao wanaume? Utasema ndio. Unao wanawake? Utasema ndio. Basi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba. Kutokana na wewe akaumba adhakara wal untha. Manake mwanadamu akitaka mtoto lazima aoe. Katika msingi wa sasa huwezi kuomba mtoto hewani. Kuomba mtoto ni mpaka ufanye nini? Sababu ya kuoa, uoe. Ukioa sasa utaomba mtoto. Anayetoa mtoto ni nani? Ni Allah. Sababu mtoto ni hibatu min Allah, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum, anampa anayemtaka watoto wote wa kike. Watoto wa kike unaweza kupewa, ni Mungu kataka akupe watoto wa kike, au anampa anayemtaka watoto wa kiume peke yake, unaweza kupewa watoto wa kiume, au anamchanganyia wa kike na nini na wa kiume. Wayajalu man yashaa aqima, anayemfanya amtakaye kuwa tasa. Utasa haupo kwa mwanamke peke yake, mwanamume anaweza akafanywa kuwa ni nani? Ni tasa, hazai. Japokuwa lawama nyingi zinaenda kwa nani? Kwa mwanamke. Utamkuta mtu amekaa mwaka unapita, miaka 5 inapita, miaka 20 inapita, basi analia na mke kwamba mke hazai. Watoto ni hibatu min Allah. Kwa hivyo, je, aliyeweza kuumba alaysa dhalik, hakuwa huyo biqadirin, anaweza ala an yuhyiya almauta, kuwa huyu waliokufa? Na aliyeweza kuumba aweza kushindwa kuwa huyu waliokufa? Maanake kilicho kigumu ni ule mwanzo. Ugumu upo katika kuumba, ugumu haupo katika kurudisha. Aya hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaka msomaji anayesoma sura hii akafika mpaka aya hii kwamba alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qara'aha, mwenye kuisoma aya hii, falyaqul, ni aseme subhanaka Allahumma bala. Atasemaje? Subhanaka Allahumma bala. Subhanaka, kutakasika na maovu ni kwako. Allahumma, e Mola wangu wa haki, bala, kwani waweza kuwarudisha waliokufa. Uwezo huo unao, hakuna kitakachokushinda.
Ndivyo tunavyotakiwa tuseme. Kama huwezi kusema maneno mengi, wewe sema tu bala. Utasemaje? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, useme bala. Manake bala ndio jawabu ya kujibu aya hii kwamba Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuwahifadhi walio.